Uzito wa juu kwenye kurasa za magazeti ya leo, na mkononi mwangu nina magazeti mawili. Gazeti la Mwanaspoti limeandika maajabu ndio zetu, Simba yaweka rekodi mpya Afrika, Mugalu moto, Morrison balaa, mziki wa Mayele wa muibua ngoma, kilichoibeba Yanga chaanikwa, Tambwe aomba ulinzi maalum, Samatta abeba tuzo Ubelgiji, Klopp ampa moyo Guardiola. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna picha kubwa inayomwonyesha Mohamed Salah, lakini habari kubwa imeandikwa imeisha hiyo, dili jipya kumstaafisha Salah. Kwenye gazeti la Champion habari kubwa inasema Simba Sports baba lao Afrika yatinga robo fainali CAF, Morrison azidi kuwakera. Kiungo bora Ghana aomba kusajiliwa Yanga, ni mkali wa kuchezesha timu, ni yule aliyekomba tuzo mbili kubwa Ghana, anaichezea timu ya taifa ya Ghana. Mo, tuna mipango mikubwa kimataifa. Lakini pia hapa gazeti hili linaonyesha msimamo wa kundi D ambapo kinara ni Berkane akiwa na alama 10, Simba nafasi ya pili alama 9, ASEC wakiwa kwenye nafasi ya tatu wana alama 9 na USGN wao nafasi ya mwisho wakiwa na alama 5. Habari nyingine inasema mtambo wa mabao wa Yanga unarudi ligi kuu. Sasa ni muda wa kuzungumza na washikaji. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Buluani Kengege ali maarufu au Buluani.
Bwana Buruani, wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi ni mshabiki wa Yanga lialia kabisa.
Simba jana wanafuzu robo fainali, sio Champions League. Safari hii ni kwenye kombe la shirikisho. Wewe kama Mtanzania mwananchi umepokeaje hili?
Mimi nimepokea kwa uchungu Simba kushinda. Mimi nilikuwa nataka Simba jana afungwe. Siwezi kuipokea Simba hata afanye zuri gani, mimi siwezi kumsifia Simba.
Kwa nini?
Ndio asili yetu sisi tulivyo.
Ni kwa nini hata Simba ifanye nini au Yanga ifanye nini hamwezi kusifiana?
Hili ni toka enzi za wahenga waliopita huko. Asili yetu ndio hii. Yanga hata akifanya vizuri, Simba atapinga tu. Na hata kama Simba itafanya vizuri, mwana Yanga lazima unatakiwa upinge kwa nguvu zako zote yani. Kwa hiyo swala kama la jana mimi limeniuma sana leo Simba kushinda.
Umeumia sana,
Yaani nimeumia sana.
ulilala kweli?
Jana nililala lakini roho yangu imeuma sana. Matokeo nilikuwa nataka mimi Simba ifungwe.
Lakini vipi mashabiki wa Simba ukikutana nao, watani zako, inakuwaje kwa ushindi wa jana?
Tunakutana kama hivi, tupo hapa katika matipa mchanga tunaongea nao vizuri tukiwa kama Watanzania, lakini lengo na malengo yangu jana nilikuwa nataka Simba ifungwe kwa sababu Simba hana timu mpaka dakika 72. Timu ile iliyokutana nao timu ni mbovu.
Haina ana timu kushinda goli 4 kwenye kipindi cha pili, bado waamini kwamba hawana timu?
Wale itakiwa toka kipindi cha kwanza wafungwe. Hakuna timu kabisa kweta mashindano. Angalia katika ball position, Simba yote anaongoza kona 10, shoot on target hata moja moja tu. Timu hiyo ni mbovu waliokutana nayo.
Nyinyi wananchi wenye timu, mbona mkufurukuta?
Sawa kabisa, sisi hatujafurukuta. Hivyo wewe kama tajiri kama Mo, ulikuwa tajiri leo umeshuka umekuja chini, unasemaje? Simba alikuwa klabu bingwa kashuka, kaja huku shirikisho. Sisi tulikuwa klabu bingwa tumetolewa, na yeye klabu bingwa katolewa kaja shirikisho.
Hii ya Simba kushinda jana itakuumiza kwa muda gani?
Hii ya Simba mimi kushinda itaniumiza kwa siku moja, tunaona ya kawaida tu, kwa sababu hawezi kufanya lolote. Kama kashaye kucheza fainali na Stella Abidjan hapa na Adibolo, kombe limeondoka. Atashinda, ataweza huko? Sasa ndo akashaingia jikoni kwenye wapishi, mechi yake ya kwanza tu safari.
Bwana mwananchi anasema Simba wameingia jikoni kwa wapishi, safari yake imeiva. Mzee wangu habari?
Salama salama, vipi hali?
Safi, kwema?
Kwema, habari za majukumu?
Salama. Wanakutambua kwa jina gani?